J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Unakiri kile ambacho amekizungumza Maxi Mpia Nzengeli jana? Alipongezwa, tuliona kupitia platforms ya Yanga kwamba amefanya vizuri, lakini alishukuru wachezaji wenzake ambao wamecheza nao pale ndani, akasema kwamba achojivunia yeye Yanga kuwa na wachezaji bora kama wakina Duke Abuya, wakina Prince Dube, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua ambao wamewezesha mpaka yeye akawapatia wananchi bao.
Ya, yuko sawa sana kwa sababu football jinsi ilivyo ni wachezaji. Lazima mtimie wachezaji 11 ili na wewe uonyeshe uwezo wako. Ina maana ukishazungukwa na wachezaji wote wazuri, wewe una haki ya kufanya kitu chochote. Yanga sasa hivi na wachezaji wengi wazuri sana. Kwa hiyo mchezaji yoyote atakayeingia kwenye kikosi akizungukwa na wale watu akina Pacome akina nani, lazima afanye vizuri. Kweli amekiri kwamba ana wachezaji wengi wazuri wa Yanga, na ndio maana unakuta naye anafanya vizuri, na yeye mwenyewe pia ni mchezaji mzuri. Mimi nawaambia, mimi nawahakikishia Yanga ile huku pembeni unamweka Pacome, huku unamtupa Maxi Nzengeli, alafu hapa katikati huku 10 unakuja kumsimamisha Aziz Ki, namba 9 hata ukimsimamisha Ahmed Ally lazima afunge, kwa sababu anakuwa amezungukwa na wachezaji wazuri. Sure nakwambia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unapopewa pasi kwenye 18 kwenye 6, yani Pacome anakupa pasi, Maxi Nzengeli anakupa pasi, Aucho anakupa pasi, sijui Azizi anakupa pasi, wewe ndio Dube umesimama pale katikati. Sasa yule Dube ndio mfanye sasa Ahmed Ally ufungi. Lazima ufunge kwa sababu umezungukwa na wachezaji wazuri. Yanga ina quality ya wachezaji wazuri sana. Unajua maneno ya mkosaji siku zote anabaki kulalamika tu, sijui wachezaji wazee sijui nini. Mimi najaribu kucompare wachezaji wazee sawa. Hivi Dube na Kapombe hivi nani mzee? Yaani ukiangalia tu kwa akili haraka haraka Dube na Kapombe nani mzee? Yaani unakuwa unakosa jibu. Unakosa jibu. Mzize na Shabalala nani mzee? Kwa hiyo unakuwa unakosa jibu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa wanaongea yale tu maneno ya mkosaji. Ushanielewa? Haya, Mzamiru na Aucho nani mzee? Mzamiru toka mwaka 2007 sijui 2010 anacheza yeye. Katoka stendi 2000 na ngapi? Na 6. Ushanielewa? Kazunguka kaenda Mwadui. Simba amekuja 2016 sijui 17. Unakuja kusema kwamba eti Aucho mzee kwa Mzamiru. Unakuwa haujafuatilia mpira. Yaani ukiwa umefuatilia mpira utajua. Kapombe kabla hajakuja Simba alikuwa Azam. Amestruggle huko sijui wapi wapi huko. Amekuja pale 2018 19. Ushanielewa? Haya, niambie wewe unakuja kusema leo sisi wachezaji wa Yanga wazee. Sawa, mmeona wazee walichokifanya jana? Sio wasema wazee, mmeona wazee kwa sababu ilifikia kipindi yule Mzize, yani ule ukuta ule wa mabua, yani anapita anavyotaka yeye. Mimi nakwambia imagine angeanza yule Mzize, alafu yule nani Dube ametokea benchi. Mzize alikuwa na goli na Dube alikuwa na goli jana. Yani hiyo haina mficho. Kwa sababu gani? Nimekuambia mabeki wa Simba hawana mbadala. Hawezi kucheza dakika 90, yani dakika 90 hawezi kuziendo, lazima wachoke. Sisi tuna mbadala, umeona, unamtoa Baka unamuingiza Mwamnyeto. Tanzania hii hakuna beki kama Mwamnyeto mzawa. Nani? Ukimtoa Baka kuna beki gani wa kumweka benchi Mwamnyeto? Ukimtoa Baka hakuna. Ushanielewa? Kwa hiyo kwenye ili uwe na kikosi kipana lazima una wachezaji ambao tegemezi wakiingia wanakuja kukupa maajabu. Leo hii Yanga Mudasi anatokea benchi, Baleke anatokea benchi, Chama anatokea benchi, Mwamnyeto anatokea benchi. Hao wote wachezaji tegemezi, msimu uliopita wamefanya makubwa. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba watakosa kufanya vizuri au watakosa kuwa na muendelezo, consistency, kwa sababu hawana wachezaji tegemezi ambao wako kwenye benchi. Yaani wao wakishafanya kikosi chao ile first 11 ndio wamemaliza. Hakuna tena mtu mwingine. Sasa unategemea kuna nini tena hapo?
ALLY YANGA, tumalizie kwenye hili. Una imani kubwa kwamba mbio zenu za kwenda kuchukua ubingwa kuanza na taji la kwanza la ndani tayari zimewadia? Mbele una Azam FC. Umeona balaa ambalo amemfanya mtu jana pale Zanzibari, na huyu mmekuwa mna bahati naye kuingia fainali mara nyingi, mara kadhaa. Unategemea kwanza utakuwa ni mchezo aina gani, lakini unajipa matumaini kwamba ndio tayari safari ya kwenda kutetea taji lenu la kwanza?
Yaani hapo ulivyotaja kwanza Azam na Coast kuna kitu nimekumbuka. Unajua Siku zote maji na mafuta lazima vijitenge. Yaani mafuta yanabaki kwa mafuta, maji yanabaki kwa maji. Ligi tumemaliza nafasi ya kwanza Yanga, nafasi ya pili Azam, nafasi ya tatu Simba, nafasi ya nne Coast. Umeona hapo kwamba maji na mafuta ya maana mtu ambaye anashika nafasi ya kwanza anaenda kukutana na mtu ambaye anashika nafasi ya pili. Mtu anashika nafasi ya tatu anaenda kukutana na mtu anashika nafasi ya nne. Yaani nafasi ya kwanza tunaenda klabu bingwa, nafasi ya tatu na ya nne wanaenda shirikisho. Level moja. Toka mwanzo niliwaambia Coast na Simba level zao ni moja. Watu wakashindwa kutuelewa. Chelewa. Tunaposema level moja mmeona tena. Mmeona kwenye ngao kilichotokea. Wale wale wamekutana tena. Tunaenda klabu bingwa, tunakutana sisi klabu bingwa. Kule ndo kuna mahoteli, kuna madege ya kubwa makubwa, kuna kila kitu. Hawa ndugu zangu wakienda kule kuna vigesti tu vya uchochoroni, ndege zinaweza kugombania kama daraja za Mbagala Gongo la Mboto. Tayari maji na mafuta yashajitenga. Acha waende kwenye kombe lao la luza, sisi tunabaki klabu bingwa. Kongole kwa Azam. Lakini wajiandae, hawana beki. Beki hawana. Beki hawana, naenda kupiga kwenye mshono kama vile vile. Narudia tena, jana nilisema hakuna matuta mechi ya jana. Tunamaliza dakika 90 na kweli imetokea. Haina matuta, tumemaliza dakika 90. Na hii mechi ya Jumapili haina matuta. Naenda kuimaliza dakika 90 hii mechi. Hii mechi naenda kuimaliza dakika 90. Na wakija vibaya, hii mechi namaliza kipindi cha kwanza. Mechi ya Jumapili Azam na Yanga. Sisi Yanga tunaimaliza hii mechi dakika 45. Dakika 45 kipindi cha kwanza tunaimaliza hii mechi.
Ukiwa unamaanisha kwamba ni mechi ambayo haina goli moja, ni goli zaidi ya moja.
Ya zaidi ya mbili. Mechi ya Jumapili tunaenda kushinda sisi mechi kipindi cha kwanza goli zaidi ya mbili.
Waona wanalambalamba moto wao, lakini wana forward yao ile Mkolombia.
Wale hata wangekutana na Azam. Yaani wale Azam hata wangekutana na Simba. Jana alikuwa Simba anafungwa vizuri tu. Simba jana alikuwa anafungwa vizuri hata angekutana na Azam. Level kwa sababu level moja. Simba jana angekutana na Azam alikuwa anapasuka mapema sana. Ushanielewa? Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba na kisha kwenye kamera zako za J&R Mtita. Mechi ya Jumapili Yanga tunaenda kuimaliza kipindi cha kwanza. Sioni Azam ambayo inaweza kunisumbua mimi kwenye ligi hii. Sio kwenye itwa hii ngao, kwenye ligi hii sioni Azam wa kunisumbua.
Wana Yanga mmekuwa jeuri sana sasa hivi.
Kikosi na Gamondi baba. Gamondi anatukosha. Yaani yule mwamba, yaani unaona tu kabisa kwamba mabomu wanayoandaa, unaona kabisa kwamba kuna mtu kwenye ligi zile 10 zipo. Yaani hadi zile 10 zile mimi nakwambia zipo. Zipo mimi nakwambia. Mechi ya tano tu tayari mimi nishajihakikishia ubingwa kutokana na timu zenyewe bado hazina muunganiko. Unajua sasa hivi ili ujipime kwamba kuona wewe kikosi chako kidogo uboreshe wapi, ukae wapi vizuri, lazima ukutane na Yanga. Kama hujakutana na Yanga, wewe bado timu yako yani wewe umeona hii Yanga hii? Tunakuja kudhalisha timu kubwa kwenye ligi. Sisi tulishawaambia focus yetu sisi ni klabu bingwa. Hapa sisi tumekuja kutalii tu. Yaani hapa si bongo bahati mbaya tumekuja kutalii tu. Akija Kolo tunampiga, akija nani tunampiga. Focus yetu sisi klabu bingwa. Hata ukiangalia namna usajili ambao tumeufanya sasa hivi Yanga, sisi tuna target wapi? Klabu bingwa. Tunakuja kufanya makubwa sana klabu bingwa. Sisi level yetu sio kumcheza na Kolo, kumfunga Kolo, sisi tushangilie. Kikosi chetu cha Yanga sasa hivi sio kumfunga Kolo, sisi tushangilie.
Nachukulia tayari ni jambo la kawaida.
Klabu bingwa sisi kwetu kawaida. Hapa sisi tushamaliza, tunataka kwenda klabu bingwa, kwenda kufanya kawaida, kwenda kuishangaza Afrika. Ndio kitu ambacho tunachokitaji sisi. Kwa hiyo kumfunga Kolo sisi sio story tena. Ni kawaida, mwembe wetu wa uani tukizunguka na tikisa bubu bubu, nakuja tunakamua juisi kama hivi, tunashushia, maisha yanaenda.
Lakini unakumbuka huyo ambaye anacheza naye fainali hata katika ligi kuu Tanzania bara alishakupiga pale pale Benjamin Mkapa.
Mechi muhimu Azam mimi anifungi. Na ndio timu ambayo mimi imenipa makombe mengi sana ni Azam. Msimu uliopita umeona makombe yote amenipa yeye ya nini? Ya Azam Federation. Kanipa kule Tanga, akaja kunipa Zanzibar. Haya hizi ngao ndio usiseme. Ngao amenipa toka enzi za kina Jaja. Na chopu ule mpira. Nakumbuka hiyo. Jaja na uchopu hivi mpira. Sifanye masiala, Msuva anaingia anafunga goli la tatu. Kwa hiyo kunipa makombe mimi Azam hajaanza leo wala jana. Ashanipa kombe kule Chamazi pale pale. Nani anapiga hapa na Mbande? Yule nani? Nani yule goli beki alikuwa beki wetu, akaendaga Simba, sasa hivi sijui yuko wapi mwana naye tayari kasharuta. Michael anaitwa nani sijui. Kwao pale pale washatupatiaga kombe. Kwa hiyo Azam kunipa mimi makombe yani kawaida.
Naamini mechi ambayo au timu ambayo zina ushindani kwa sasa Kama wanavyosema mashabiki wenzako wa Young Africans kwamba ni Young Africans na Azam FC, tofauti na dabi kama ya jana.
Yeah, kwa sababu gani tunasema hivyo? Mimi naweza nikasema sawa. Ukiangalia hata msimu uliopita timu ambayo imenipa challenge mimi kwenye ligi ni Azam. Kama mtu alikuwa anagombana nafasi ya tatu ya nne, hajapata point hata moja kwangu mimi, utasemaje huyo mtu anani challenge? Simba nimempiga nje ndani. Huwezi kusema mimi ameni challenge msimu uliopita. Msimu uliopita mimi mtu ambaye ameni challenge ni Azam. Kanifunga mechi moja, nimemfunga mechi moja. Nimeenda naye mpaka finali ya Azam nini ya CRDB Federation. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio timu ambayo mimi ni challenge msimu uliopita. Kwa hiyo na msimu huu umeona tena naanza naye, ujue mvua kwanza ndio akupandia. Hii hapa hii. Hii ngao nakutana naye finali. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi inani challenge kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo unaona kabisa msimu unaokuja Azam anajihakikishia nafasi ya pili mapema sana. Sana.
Ally Yanga, neno la mwisho kwa ambao wana Yanga wenzako wanakufuatilia ni lipi walau kwa uchache?
Yeah, tuendelee kusupport timu yetu, tuungane na viongozi, tuwaunge mkono wachezaji wetu, tuwatie moyo, waendelee kuipambania klabu yetu na sisi tuendelee kuwapambania ili mradi haya mambo mazuri haya tuendelee kuyapata. Kama hatujawatia nguvu wachezaji wetu na hatujawasupport kwenda uwanjani, tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Na tuendelee kuungana, kuunga support, kuwatia support viongozi wetu kwa kujisajili kuwa mwanachama halali wa klabu yetu ya Yanga, ili mradi haya maendeleo tunayofanya, haya makubwa tunayofanya yaendelee kuwepo. Na maana ukishakuwa mwanachama halali wa klabu yako ya Yanga, inakuwa tayari wewe ushatia nguvu kubwa sana kwenye klabu yako. Kwa hiyo tujisajili, tuwe wanachama halali, tulipie kadi zetu kwa wakati, tuendelee kusajili wachezaji wazuri. Wala kina Aziz Ki watazidi kuja wengi sana tukiendelea kujisajili na kulipia kadi zetu kwa wakati.
Nikushukuru sana Bwana Ally Yanga.
Haya, asante.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.